Walizozitengeneza Yanga na Simba kabla ya wao kukutana, na hii italeta picha halisi ya kile ambacho tunahisi kitaenda kutokea, kwa sababu numbers zinavyotengenezwa na vile ambavyo vinavyotokea vinakuwa havina utofauti sana.
Ehe. Ndio.
Na kama kawaida ukiwa rahisi, basi unapata mafaili mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali.
Kabisa.
Kuna takwimu zangu hapa nimeziandaa, lakini pia nikapata sapoti ya vijana wa Live Ball, wamenipa sapoti ya baadhi za takwimu na hasa zile za undani kabisa. Unajua ligi ni kubwa, kwa hiyo kukusanya peke yangu pia nayo, lakini ukipata watu ambao mnafanya kazi kwa pamoja inakuwa tamu. Lakini tukianza kwenye eneo muhimu ambalo kila mtu akienda uwanjani anatamani kitokee, nyavu zitikisike.
Eh.
Kabisa.
Eh.
Hiyo ndio eneo muhimu,
Ndio.
Kabisa.
na katika eneo hili Yanga wanaonekana wako vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi wana magoli mengi. Ukiangalia wao wamefunga magoli 35, lakini Simba amefunga magoli 23.
Yes.
Tuangalie magoli haya yametokea katika maeneo gani kwa upande wa Yanga, na tuone katika Simba maeneo gani yametoa magoli mengi zaidi na maeneo gani ambayo yameruhusu magoli yale magoli 6 walioruhusu Yanga na magoli 5 ambayo wameruhusu Simba. Ni
5 kwa Yanga.
5 kwa Yanga.
Simba 6.
kwa hiyo ngoja tuone hapa.
Ndio.
Ukiangalia kwa upande wa maeneo zoni ambazo zimefunga magoli kwa upande wa Yanga, upande wa kulia Yanga wametengeneza magoli 8.
Ndio.
Ule upande wa kulia tunajua kina Morocco na wenzake, lakini pia upande wa Simba kule upande wa kulia, upande wa Simba pia nao wametengeneza goli 8. Kwa hiyo unaona zile pande zinawiana kwenye kutengeneza lakini upande wa katikati central zone ya Yanga ambayo ina kina Aucho, Feitoto, akina
Ya, uwiano uko sawa.
Bangala.
Bangala na wenzake wametengeneza goli 16 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga katikati wako vizuri. Ina maana ukitaka uwawini Yanga wasikuzuru, maana yake katikati uwadhibiti uwe vizuri.
Wadhibiti.
Lakini Simba wametengeneza goli 8 katikati. Kwa hiyo Yanga wametengeneza mara mbili ya goli za Simba zilizotengenezwa kutoka eneo la katikati. Kwa hiyo viungo wa Yanga maana yake wamefanya mara mbili ya viungo wa Simba katika ligi mpaka sasa.
Sasa yeah.
Lakini kwa upande wa kushoto wa Saido Ntibazonkiza na Faridi kule sometimes ya Yakuba alicheza pia Mbundo sometimes anaenda kushoto, wao wametengeneza goli 11.
Bazonkiza. Na Yakuba alicheza mwanzoni. Yes.
Lakini upande wa kushoto wa Simba wametengeneza goli 7. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba at least wamebalance maeneo yote, magoli yamekuwa yanawiana.
Yana uwiano.
Lakini Yanga katikati ndo wako vizuri. Kushoto kuna Fatia, alafu kulia kuko wiki kidogo. Lakini hapo hapo tuangalie katika sehemu ya kuruhusu magoli sasa. Tuone Simba na Yanga sehemu gani ambayo wameruhusu magoli yale ambayo wameruhusu mpaka sasa.
Yes.
Ukiangalia kwa upande wa Yanga, upande wa kulia ambao wametengeneza goli 8, wao wameruhusu goli 3. Upande wa Juma
Juma Shabani.
Upande wa Jumaa Shaban
Shabani ya kule ndo ambapo wameruhusu goli nyingi zaidi kwa upande wa Yanga. Lakini upande wa kulia wa Kapombe kwa upande wa Simba wao wameruhusu goli 2. Sawa. Katikati ya uwanja ambapo unaongelea Mwamnyeto pamoja na kina Bangala na kina Aucho kwenye upande wa kuzuia wanaopitia katikati sasa.
Yannick Jobu.
Yanga wameruhusu goli 2 kupitia katikati.
kupitia katikati.
Lakini Simba kupitia katikati wameruhusu goli 4. Kwa maana hiyo kwa upande wa Simba
Katikati kuna njia pale.
kuna njia na imeruhusu goli nyingi. Si nyingi kwa maana ya ukiangalia kwa upande wa ligi.
Hebu rudia hapo, hebu rudia hapo. Rudia hapo kidogo kofu. Hapo katikati hapo.
Katikati wameruhusu magoli 4.
Magoli 4 katikati.
4 Simba wameruhusu, lakini Yanga wameruhusu magoli 2.
Na kulia mawili.
Okay, sawa.
Na upande wa kushoto ambao ndio unaonekana upande wa usumbufu kwa Yanga, upande wiki kidogo kuna watu wanabadilishana kule. Watu wako makini, wameruhusu goli 1 tu.
Ni goli moja tu.
Lakini kwa Zimbwe pia kule
Kule ambapo tunaona kuna rotation nyingi sana.
ni goli 1 tu limepitia upande ule. Lakini kwa Zimbwe pia goli 1. Kwa hiyo inatupa magoli 6 kwa upande wa Yanga walioruhusu na magoli 7 kwa upande wa Simba ambayo wameruhusu.
Chuma kile.
Kwa hiyo unaweza ona si magoli mengi kwa ligi, unaenda mechi ya 20, 21, goli 6 kwa 7, manake beki zote
Ndio.
Zipo imara.
ziko vizuri.
Ziko imara.
Tatizo kwa Simba ni ushambuliaji mbele, hawajatengeneza goli nyingi.
Mshambuliaji.
Na ukiangalia sasa hapa Magoli ambayo yamefungwa mpaka sasa kwa upande wa Yanga, haya ambayo Yanga wanayo 35, tuangalie yamepatikana katika maeneo yapi. Magoli 20 ya magoli 30 ya Yanga yamepatikana ndani ya box. Kwa hiyo Yanga maana yake ndani ya boksi ni deadly, yani ni hatari sana.
Hatari sana.
Lakini Simba ndani ya boksi wametengeneza magoli 21, kina Kagere na wenzake wamefunga magoli 21 ndani ya 18, miguu 18.
Ndani ya 18.
Lakini nje ya miguu 18, maanake nje ya box ya 18, Yanga wamefunga magoli 5, Simba wamefunga magoli 2 nje ya
Nje ya 18. Kwa hiyo inaonekana Yanga ni hatari sana kwa mipira ya nje ya 18.
lakini
Na pale mara nyingi Faisal ni michezo yake.
maeneo ya Feitoto pia kuna.